Unatazama Firdaus TV. Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu sahihi, ndio wakati sahihi, ndio wakati.
Assalamu alaikum Tanzania, assalamu alaikum nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ni Firdaus TV, Firdaus Online TV, ambapo tumekuwa tukikuletea update zote kutokea katika kituo chetu cha Firdaus Dua Center na nje ya mipaka, ambapo Sheikh Sharif Firdausi Al-Kadili akiwa anatembelea popote huwa tuko naye, kwa sababu ni mtu ambaye anawasaidia watu wengi sana kutokana na karama alizopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na leo hii ni Jumatano mapema sana, tumekuwa hapa tukipata nyungu, ni siku rasmi ya nyungu, na tumeona watu wengi sana wakiwa wanazidi kumiminika maeneo haya wakipata nyungu, na tutaongea nao watu wawili watatu wakitueleza kuwa faida za nyungu zikoje, kwa sababu wengine walikuwa wakiangalia channel yetu ya Firdaus TV walikuwa wanaona the way Sheikh Sharif Firdausi akiwa anatengeneza nyungu. Wengi sana Sheikh Sharif Firdausi huwa anawapa faida katika channel yake kubwa sana ya Firdaus TV huko, jinsi ya kutengeneza nyungu na jinsi ya kutumia nyungu na faida pia ya nyungu. Na leo hii wamemiminika watu wengi sana kuja kutumia nyungu. Mimi naitwa Heri Mpinga Shari kutokea hapa maeneo ya Firdaus Dua Center. Hii ni Firdaus TV, usisahau kulike, kushare, kusubscribe pia kucomment. Tunaongea na baadhi ya waumini waliojitokeza hapa maeneo haya ya Firdaus Dua Center Kongowe kwa Mkorea. Kama unaenda Kisemvule au kama unakwenda Vikindu unashuka Kongowe kwa Mkorea. Wengi sana wanashuka hapa na wakija kupata tiba zao, wengi wenye matatizo wakiwa wanaponea maeneo haya. Ikumbuke kuwa Sheikh Sharif Firdausi akikupatia tiba zake unapona hapo hapo, hakuna malipo. Asante. Mtazamaji wa Firdaus TV, kama ilivyo ada, tunaendelea kukuletea baadhi ya waumini wetu ambao huwa wanakuja mara kwa mara, na leo nimekutana na mama yangu hapa ambaye hawezi kutembea, lakini ameona jikongoje haje hapa na baadhi ya vijana wake wakimsaidia kutembea. Asalamu alaykum.
Alaikum salaam.
Pole sana na maradhi.
Shapoa babangu.
Tumeona umekuja kumlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala maeneo haya ya kwa Mkorea kwa Sheikh Sharif Firdausi. Nini hasa kinachokusumbua? Kwa sababu tumeona baadhi ya vijana wako wakikusaidia kukubeba, kwa maana huwezi hata kutembea. Pole kwa hiyo.
Asante sana babangu.
Kubwa lipi?
Mimi nimeanguka presha mpaka nitokea kwenye stroke. Kwa hiyo nimekuja kusikia sifa za Ustazi Sheikh Sharifu. Kwa hiyo ndo nimekuja. Kwa hiyo
Leo ndo mara ya kwanza au una muda gani tangu uje?
nilianza kuja jana, lakini jana sikupata bahati ya kuonana naye, lakini nilipata dua kwa Shekhe, maana nilikuwa nasikia wanamuita Sheikh mtoto, lakini alinipa dua, nimeridhika nalo kwa kweli.
Ndio Sheikh Mtoto. Ndio, mmoja ya vijana wa Sheikh Sharif Firdausi na anafuata nyayo za Sheikh Sharif Firdausi Al-Qadri.
Shukuru Mungu, lile dua nadhani kama kuna mwanga naanza kuuona mbele.
Naam, shukrani ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ndo anafanya yote hayo. Lakini pia Sheikh Sharif Firdausi habari zake umeanza kuzipata wapi? Ukiwa wapi?
Mimi nimeanza kuzipata kwa mwanangu ambaye anakaa Mlamleni. Nadhani Sheikh Sharifu alikwenda kule kutoa dawa, ndo amezipata zile habari zake, na yeye akaja hapa.
Ndio.
Baada ya mimi kupata ile tatizo ndo alikuja kuniambia na wakanichukua kunileta hapa.
Wakakuchukua wakakuleta hapa, na leo ni siku ya nyungu, na wewe umekuja siku nzuri kabisa, siku ya nyungu, na moshi wa nyungu habari zake ni nzito. Nadhani watu wanaoangalia chaneli yetu ya Firdaus TV wanajua habari yao.
Anajua habari ya nyungu nimepata.
Umepata nyungu au ndo kwanza umeingia? Nyungu umepata.
Nimepata nyungu.
Inshallah utafunguliwa na kila kitu kitakaa sawa mamangu.
Ishara na mambo Mwenyezi Mungu atanifungua kwa kubwa, kwa Mwenyezi Mungu hakuna kubwa.
Kwa Mwenyezi Mungu hakuna kubwa, na kama unavyoona watu wanazidi kumbembeleza Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Sana sana, yani inanipa moyo. Inanipa moyo na ninasema nitasimama.
Na mama anasema inampa moyo na anasema atasimama. Tunaendelea kuzungumza na baadhi ya watu, baadhi ya waumini walioingia maeneo haya ya Firdaus Dua Center hapa kwa Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadili, na tunaona Sheikh mtoto anazidi kuwapa dua, anazidi kumbembeleza Allah Subhanahu wa Ta'ala maeneo haya. Wabillahi taufik. Alaikum Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tumekukuta mara kwa mara ukiwa maeneo haya katika kituo cha Firdaus Dua Center. Ni moja ya memba wa hapa. Habari zake zaidi na zaidi unazijua zaidi. Zikoje?
Alhamdulillah, habari za Sheikh Firdausi Dua Al-Qadiri, Mwenyezi Mungu amempa kipaji cha kuwaombea watu dua. Alhamdulillah, na watu wananufaika. Alhamdulillah, kama unavyoona hapa tunagawa dawa hizi za nyungu kwa sababu zinaleta faraja kwa watu. Alhamdulillah, wenye mashida wanaondolewa, wenye ziki zao zinatoka kwa baraka zake, kwa utukufu wake. Maana Allah Subhanahu wa Ta'ala ana waja wake. Katika waja wake hao amewateua, wapo wanayesema wa kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala Na wakakubaliwa. Mmoja katika waja wake ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewateua, mmoja Firdausi Dua Al-Qadiri, yeye akisema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu humpokelea kwa yale ambaye anawaombea na watu wananufaika, alhamdulillah rabbil alamin.
Lakini tumeona nyungu leo Jumatano ni nyungu, ni rasmi kila Jumatano au? Kwa sababu watu wengi sana walikuwa wakicomment pale, jamani, nyungu tunapata baada ya muda gani, kila Jumaa ngapi, au hiyo ikoje Sheikh Pengo?
Nyungu ipo kila Jumatano, kila Jumatano ndo kunakuwa na dua ya nyungu inafanyika kila Jumatano. Jumanne inakuwa dua ya mahaba, dua ya mahaba ya mapenzi.
Jumanne dua ya mahaba.
Katika mahaba yako aina nyingi, kuna mahaba ya mtu mke na mume, kuna mahaba ya wazazi, kuna mahaba ya rafiki zako, kuna mahaba ya bosi wako. Kwa hiyo inshallah Jumanne kuwa mahaba na Jumatano kuwa dua ya nyungu kama hii unaiona inshallah.
Tunaelekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao tuna kama mwezi mmoja kama sio miwili hapo mbele.
Ndio
Kuna kitu gani cha ziada kutokea hapa kwa Firdaus Dua Center kwa Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri?
inshallah. Kuendea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kituo hichi kina maandalizi kwa ajili ya watu kufuturu hapa, kuswali tarawehi hapa. Kwa hiyo kuna mpango maalumu, mkakati maalumu ya Firdausi ameamua kutengeneza maandalizi ya watu kupata futari hapa, watu kuswali hapa, kupata daku hapa.
Sheikh Pengo amezungumza hivyo, ya Rabbi takabal dua, ya Rabbi takabal dua. Ndo Sheikh mtoto anazidi kulia na Allah Subhanahu wa Ta'ala, anazidi kumbembeleza Allah Subhanahu wa Ta'ala pamoja na waumini waliotufikia hapa katika Firdaus Dua Center maeneo haya ya kwa Mkorea Kongowe. Ikumbukwe kuwa chaneli yako kubwa kabisa, chaneli yako pendwa kabisa inakuletea update zote kutokea maeneo haya na maeneo tofauti tofauti ambapo Sheikh Sharif Firdaus anakuwa katika ziara zake. Mimi naitwa Heri Mpinga Shari, na wewe usisahau kulike, kushare, kusubscribe pia kucomment katika channel yetu pendwa kabisa. Asante sana.
Allah, la ilaha illa Allah. Allah, Allah ya Ahad ya Allah, la ilaha illa Allah. Mwite Yasini, mwambie Yasini. Allah ya Rahmanu ya Allah, la ilaha illa Allah. Allah, Allah ya Basiru ya Allah, la ilaha illa Allah. Astaghfirullah, astaghfirullah, la ilaha illa Allah. Ya Allah, Allah, Allah ya Sataru ya Allah, la ilaha illa Allah. Allah, Allah, Allah ya Maliku ya Allah, la ilaha illa Allah. Ya Rashid ya Allah. Allah, astaghfirullah, astaghfirullah, la ilaha illa Allah. Yuko anakuja. Ya Maliku ya Allah, la ilaha illa Allah. Allah. Mwache, mwache huyo, mwache, mwache, mwache tu, mwache, mwache. Wale ambao hawajainamia nyungu inshallah tuinamie nyungu hapa. Hii nyungu ina faida nyingi sana inshallah. Na uachame uwe kichwa wazi. Funua kichwa chako inshallah. Astaghfirullah, astaghfirullah, la ilaha illa Allah. Ya Burhanu ya Allah, la ilaha illa Allah.
Allah, astaghfirullah, astaghfirullah, la ilaha illa Allah. Hebu tuseme na Mola wetu, tuseme na Mola wetu. Allah ya Maliku ya Allah, la ilaha illa Allah. Allah ya Burhanu ya Allah, la ilaha illa Allah. Allah Astaghfirullah, astaghfirullah, la ilaha illa Allah. Allah, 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 astaghfir Rabbi, astaghfir Rabbi, la ilaha illa Allah. Allah, astaghfirullah.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, ndio wakati, ndio wakati.